Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nikiwa Mwanza, nikapelekwa Dar es Salaam. Usiku nimefungwa mikono, nimefungwa miguu, nimefungwa macho. Nikasafirishwa usiku, sijui napelekwa wapi, kuuawa ama kuishi sijui. Nikaenda kuibukia Dar es Salaam, nikaswekwa ndani, nikafunguliwa mashtaka ya ugaidi kwamba Mbowe na makomando wangu hao mnawaona, nimefuatana nao hao wafungwa wenzangu wa jela jela, kwamba sisi tulikuwa tuna nia ya kuua watu, kulipua madaraja, kuharibu biashara za watu na mambo kama hayo. Hawa wamekaa gerezani miaka miwili kabla ya uchaguzi wa 2020. Mimi nimekuja kukamatwa baada ya uchaguzi, baada ya kuondoka mwenda zake. Kesi imeendelea kwa miezi kadhaa. Dunia nzima ilikuwa inafuatilia kesi ya Mbowe ya ugaidi. Uongo? Serikali kwa aibu ikashindwa kuwa na ushahidi wowote wa ushahidi ni michongo, mashahidi wa michongo, kesi ya michongo. Ikafika mahali rais wa nchi na serikali yake wakaona aibu. Wakienda Umoja wa Taifa wanaambiwa mwachieni Mbowe, mnamuonea. Wakienda Umoja wa Afrika wanaambiwa mwachieni Mbowe, mnamuonea. Wakikutana na mashehe wanawaambia mnamuonea Mbowe na wenzake. Wakikutana na maaskofu wanaambia mnawaonea hawa. Wananchi wao serikali na mapolisi walisema Mbowe ni gaidi. Wananchi wote wa Tanzania wa vyama vyote wakasema Mbowe sio, Mbowe sio. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kakonko, nawashukuru sana, mlipaza sauti zenu mkakataa propaganda ya Mbowe na wenzake ni magaidi, mkasimama kwenye kuitetea haki. Hatimaye rais akawaelekeza serikali yake na vyombo vyake vya ulinzi na usalama kwamba huyu mtu mnamshtaki anatutia aibu, huyu mtu kesi hii inalichafua taifa, huyu mtu kesi hii inaondoa haki kwenye taifa letu. Mheshimiwa Rais akanipelekea ujumbe nikiwa gerezani, Mheshimiwa Mbowe, serikali inakusudia kufuta mashtaka, tufute. Nikasema nani anataka kuishi ndani? Futa mama. Akaniambia naomba kitu kimoja, kama nikikufutia mashtaka, mtu wa kwanza nionane mimi na wewe tuzungumze. Niko gerezani hapo. Rais wa nchi anakuambia utoka gerezani alafu tuonane. Huyu ndo aliyekubali mimi nishindwe nifungwe huyu, alafu anataka tuonane, nifanyeje? Nikamwomba Mungu wangu, akaniambia nenda kamsikilize. Kwa hiyo nikatoka gerezani tarehe 4 Machi mwaka 2022, 2021, 22. Nikatoka gerezani nikaenda nyumbani nikabadilisha viwalo, nikatinga Ikulu. Hapa kwa hapa mama huyu. Asubuhi mfungwa, jioni niko Ikulu. Namwambia Maza, vipi? Kwani vipi? Sasa msitake niwaambie kila kitu nilichoongea na rais. Ila itoshe kuambia jambo moja ambalo litajumuisha yote niliyozungumza na rais. Na ndio hoja yangu ya pili kwa usiku na jioni ya leo. Maneno niliyomwambia mama, nilimwambia Rais Samia, wewe ni mwanamke, na siku zote katika jamii ya sisi binadamu, mlezi wa familia ni nani? Mlezi wa familia ni nani? Nikamwambia mama, jiepushe usirithi ukatili wa mtangulizi wako. Namwambia macho makavu, namwangalia usoni. Usijitahidi na muombe Mungu usirithi ukatili waliyekutangulia, kwa sababu nchi hii ina kilio. La pili, nikamwambia mama, kwa sisi wa Kristo tunakiri maandiko matakatifu yanayosema haki uliinua taifa, lakini dhambi Ni aibu kwa watu wote. Mnanielewa ndugu zangu wa Kakonko? Nikamwambia mama, nimekubali kuja kwa wito wako. Siji kuomba cheo, siji kuomba chochote, nimekuja nikusikilize. Lakini nikuambie mambo hayo mawili, kwamba serikali ya mtangulizi wako iliiba madiwani wetu wote nchi nzima, ikaiba wenyeviti wa vijiji wote nchi nzima, ikaiba wabunge na kura zetu. Lakini walichoshindwa kukiiba ni mapenzi ya wananchi na imani ya wananchi kwa chama chetu cha Chadema, kwamba hatuna mbunge lakini chama chetu kina nguvu kuliko wabunge. Hatuna madiwani lakini tuna imani na kujiamini kuliko madiwani. Hatuna rais lakini tuna kauli, na kauli ya wengi ni kauli ya Mungu. Nikamwambia mama, huwezi kutawala nchi yetu kwa amani kwa kuitenga na kuipuuza Chadema, kwa sababu Chadema ni zaidi ya nusu ya Watanzania wote. Tengeneza nchi yako iliyo bora, ondoa uhasama ulioujenga, ondoa ukatili na ubatili wa chama chako cha Mapinduzi. Tushirikiane, tukusaidie, utusaidie, turekebishe nchi. Mama, simama mbele ya kweli, simama mbele ya haki, tukaijenge nchi yenye utengamano, yenye mshikamano, yenye kutambua haki za kila mmoja wetu. Kwa hiyo mahubiri yangu leo yanajisimamia kwenye haki, haki, haki na uhuru wa watu. Tukakubaliana tuanze mazungumzo ya kutafuta maafikiano kati ya chama chake na serikali na chama kikuu, chama cha Chadema. Tukakubaliana tuanze vikao vya kutafuta Tanzania mpya, Tanzania iliyo bora. Yako mambo ya msingi tunayazungumza na bado tunayazungumza. Mazungumzo yoyote na Chama cha Mapinduzi na serikali yake, maana yake ni nini? Ukijenga haki katikati ya CCM ni kuwapunguzia madaraka, na wao hawataki. Sio kazi nyepesi, inahitaji na busara na hekima ya Mungu kukabiliana nao. Lakini tumekubaliana, tunaendelea kupambana. Wanakaza wanalegeza, wanakaza wanalegeza, tunasonga. Wakati tunaanza mazungumzo, chama chetu kilikuwa na wafungwa wa kisiasa zaidi ya 400 kwenye magereza mbalimbali ya Tanzania tangu uchaguzi wa 2020. Tukakubaliana kesi hizi zitolewe. Wengine wamebambikiziwa kesi za mauaji, wengine za ubakaji, wengine za ugaidi. Kutokana na mazungumzo yetu hadi leo, katika wafungwa zaidi ya 470 waliobaki jela leo ni wafungwa watatu, ambazo na zao tunaendelea kuangalia njia bora ya kumaliza kesi ile. Nchi hii ilikuwa na wafungwa wa kisiasa kwa mamia. Walikuwepo viongozi wenzetu walikimbilia ughaibuni kuokoa maisha yao, kina Mheshimiwa Lissu, kina Lema, kina Wenje na wengine kadhaa. Tukaiambia serikali itoe tamko ndani ya bunge kwamba watu hawa wakirejea nchini watakuwa salama. Serikali ikafanya hivyo, wamerejea nchini na mpaka sasa wako salama, wanaendelea kulisongesha, kuyatengeneza. Kulikuwa kuna mikutano ya hadhara imezuiwa. Mikutano ya hadhara ni uhuru wa watu, na sisi Chadema tunaamini katika uhuru wa watu kucheua. Hata kama tumepigika mfukoni hatuna hela, basi angalau tuwe na uhuru wa kusema potelea mbali. Uongo jamani? Tukakubaliana mikutano iruhusiwe, watu wazungumze. Mikutano imeruhusiwa, haijaruhusiwa? Tanzania nzima mikutano inafanyika. Ndio mnamwona Mbowe yuko Buyungu leo, Mbowe leo alikuwa Gwanumpu, Mbowe leo alikuwa Gwarama, Mbowe leo sijui alikuwa wapi, Lissu yuko kwa Kigoma Kusini, Nyika sijui yuko wapi. Nchi nzima Chadema inanguruma kujipanga vizuri. Peoples, tunaona Unafikiri kwa nini wanagoma? Kwa sababu tumekubaliana kimsingi watu wawe na uhuru wa kusema matatizo yao yanayowafika rohoni. Leo wafanyabiashara wanagoma, wanafunga maduka, waziri mkuu anaitwa, anasimamishwa masaa 8, watu wanamchana live na hashikwi mtu, hawekwi mtu ndani. Huo ndio uhuru wa watu kutoa kero zao, na ndio Tanzania tunayotaka kuijenga, yenye taifa la watu wenye uhuru na haki ya kudai haki zao. Tulipitishwa kwenye miaka 7 ya uvuli wa mauti, ulikuwa ni mpango wa Mungu kulizalisha upya taifa hili. Miaka 7 watu wako waliopoteza maisha yao, wako waliokufa kwa miaka 7, wako waliokuwa vilema, wako tuliofungwa, wako waliopigwa risasi, wako waliofukuzwa kazi, watu waliteswa kwa njia mbalimbali. Walionitangulia wamesema mwanzoni waliiba uchaguzi, wakaiba kura, mwisho wakaona kuiba kura kuwasaidii, wakaiba uchaguzi wote. Ndio sababu nakuta nchi yote leo wenye viti wa CCM wote wamepatikana kwa mambo ambayo ni haramu kabisa. Hawa jamaa washikaji hawa, haki ya Mungu kwenye uchaguzi huru na haki, hawa tunawapiga misa ya kwanza alfajiri saa 12, hawa chali. Uongo kweli? Hawa polisi hawa mnawaona hawa. Hawa ndio walikuwa mawakala wakubwa wa kuiba kura za wananchi. Nyie polisi, je, hiyo dhambi msirudie tena. Mkipewa amri changanyeni na za kwenu.